Imani zako Baba Yesu.
Bwana wa majeshi, utusikie.
Kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tena pamoja, tunahitaji uwepo wako.
Tunaomba uwepo wako.
Sois les honneurs, ô Dieu de gloire. Ekitiibwa n'ettendo bikudire ayi Mukama. Tewali wakufaanana, tewali wakwenkana. Ensi yonna ezaadimira n'okugamba nti Katonda ye mukulu. Ensi yonna ezafukamira n'egamba nti Katonda ye mukulu. Oli w'ekitiibwa, oli w'amaanyi, tewali wakwenkana. Ne bw'ensi yonna esirika, nze nsiza sirika. Nabwo abantu bonna basirika, nze nsiza sirika. Njagamba eddoboozi lyange lijagamba nti ayi Katonda we mukulu. Eddoboozi lyange lijagamba nti Katonda gwe mulamu. Eddoboozi lyange lijagamba nti Katonda gw'otulwanyira entalo. Tewali yakwenkana ayi ssebo, tewali yakwenkana ayi Mukama. Mukama wa kitiibwa n'ettendo. Kwebaza nnyo ssebo, tewali wakwenkana Katonda omulamu. Weebale okutuwa essanyu, weebale okutufuula wakabi, weebale okutufuula bakabi, weebale ssebo. Nkukubira engalo ez'amaanyi lwakuba tewali yakwetu. Haleluya. Tangu kubonane niko nasema hivi, kama hautaelewa maana na mwaka mzima hautaelewa. Unaanza mwaka na frustration, jua kama utamaliza mwaka na frustration, lakini nakutakia neema, usikuwe frustré dans le nom de Jésus Christ. Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Niko nakutakia hata dunia ikatae, wewe utapanda, sababu wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Na njoo nilipata teme kusema Bwana tembea nami, kutembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kutembea na Mungu. Kila Mkristo kila siku anapaswa kuwa anafanya introspection. Des questions de savoir, Jésus, est-ce que je suis encore avec toi? Amen. Est-ce que je suis encore avec toi? Sache bien que les Israélites balibakia mu désert kwa sababu tu ya murmure. Donc hawakukuwa tena pamoja na nani? Na Mungu. Mungu atusaidie. Na mbariki Mungu kwa kutupatia furaha, sababu mimi ni miongoni mwa wale Mungu amebariki furaha kwa mwaka hii. Chapa makofi na vigelegele. Neno yetu iko katika Exode chapitre 33 verset 14. Antoine anaweza simama na akasome. Exode 33.
Kutoka 30. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami ndakupa raha.
nami nitakupa. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Amen. Naye akasema, uso wako usipokwenda pamoja nami, usitupeleke, maana usituruhusu tutoke hapa.
usituchukue kutoka hapa.
Ile ni Kiswahili Zanzibar, lakini Swahili ya Kongo nasema hatutatoka hapa. Ndio maana uko unaona kila kusimama yangu niko na nahitaji uwepo wako uende nami. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo wa kiroho ni Mkristo mwanatafuta uwepo ya Mungu chaque jour, chaque instant, chaque seconde et chaque minute. Haleluya. Mkristo wa kiroho ni Mkristo wa kutafuta uwepo wa Kristo uwe pamoja na yeye. Musa anaongea na Mungu ana kwa ana, kinywa kwa kinywa, lakini hajui kama Mungu iko pamoja na yeye. Mungu atusaidie. Unaweza wazia Mungu iko pamoja nawe, kumbe Mungu haiko pamoja nawe. Biblia inanipeleke nasema kwamba angalieni msijidanganye, yeyote ajizaniaye amesimama na jiangalie vizuri asijaka. Ukiona mtu anaanza sema mimi ndio mtakatifu, faites attention, faites attention. Mkristo wa kutembea na Mungu a chaque instant atataka aulize Mungu matakwa na mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Musa akasema, Baba, sitaki kuondoka hapa, ulishaniambia uso wangu utatembea pamoja na wewe na nitakupa raha, lakini angali nauliza kama hauende nasi hatutoke hapa. Ndio maana mtu anaweza kukwambia Mungu alisema na Mungu hakusema. Kumbe we sauti ya Mungu alikuambia unaizarau, unafata ya bongo alikuambia. Mungu atusaidie.
Njoko naona pengine wanawishia mubase, bamama wanawaikalisha mkarai mumakanisa ya leo kuwaambia njoo kwenye Mungu iko, kumbe Mungu wa watu haiko. Mungu atusaidie. Lakini Musa, Mungu anamwambia tunaenda na wewe, lakini tena akamwambia Baba, nisipoona uso wako sitaki kutoka. Mungu akamwambia hakuna kilicho na uzima na uhai kitaniona na kisha huko wapendwa, uone Mungu ashuke mbinguni, hautaishi. Hautaishi. Mungu alisema na manabii, akasema na waamuzi, akasema na wafalume, kisha anaenda kumakuhani. Ukienda mu Ufunuo ndio anaita kwa kanisa la Laodikia, kwa malaika wa kanisa iliyoko Smirna andika. Amen. Lakini qu'est-ce signifie marcher avec Dieu? Marcher avec Dieu signifie vivre une relation intime. Amen. Vivre une relation intime. Unisaidie unijibie. Une relation intime à une femme et son mari ni relation ya haiko ya infidélité. Vaut mieux bakusema infidélité, mais usikuwe infidèle na Mungu na mke wako bajue, ama bwana yako bajue que tu n'es pas infidèle. Mais marcher avec l'intimité avec Dieu, avec l'intimité, c'est être fidèle à Dieu. Je me fais comprendre. Je me fais comprendre. Ukisema sema Alexandre kweli anatembea na Mungu, lazima kuwe intimité entre moi et mon Dieu. Na hiyo intimité hautaijua, mke wangu hataijua, we hautaijua, wataona tu ni maexample, lakini mwataijua ni Mungu na mie. Amen, amen. Ni Mungu na mie. Naweza kutromper que je suis saint, naweza kudanganya que niko msantu, kumbe ndani yangu niko mbaya kushinda wabaya. Mais Mungu yeye ndio hawadanganyaki na zamiri za mtu Haleluya. Kama uko na intimité na Mungu, nyorosha mkono. Intimité na Mungu sio ule, kwa Kiswahili tunaweza isema uhusiano. Mais uko natembea na Mungu, mais unapiga diza seka, hausikie sauti ya Mungu. Comment tu marches avec un patron que tu ne parles pas avec? Alléluia. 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 Mie ama weye ukijiita kwamba unatembea na Mungu na uko na intimité na Mungu, sharti kwanza ukuwe na urafiki na Mungu. Ukiona mtu ambaye anasema I love my husband, lakini hakuna urafiki, hakuna relationship ya mzuri, hakuna comprehension, hakuna misunderstanding, eh? No, kama hapako umoja. Lakini mtu mwe iko na umoja na mke wake ni mtu mwe wanapanga na mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kuwa na intimité. Intimité ni wakati nafika kunyumba nione my love. Hata nilikuwa nasirika, nikimwona tu mimi nacheka. Sema intimité. Na Mungu hata ulikuwa nasirika, hata dunia ilishasirikisha Mungu, na sasa Mungu anakuona mugiza ya iko mudunia, mumachafuko ya iko mudunia, na sasa Mungu anakugeukia, anaona mwangaza kidogo parmi ya giza kubwa, anakuona wewe ka light kidogo parmi ya darkness nyingi ambayo inakumba dunia. Jina la Bwana libarikiwe. C'est ça avoir l'intimité avec Dieu. Mahali ya wengine watasema Mungu tunakuacha, tunaenda mu baoccultiste, tunaenda mu bakakar, ba freemason, lakini wewe Haleluya. Nimeeleweka? Ni wakati Israeli ilitoka katika utumwa wa Misri, pengine bote wanaabudu ndama, banaabudu jogoo, banaabudu kuku, banaabudu Baali, lakini Musa akasema hivi, walio upande wa Mungu waje upande wa Mungu, na walio upande ya Dagon waende upande ya Dagon. Mungu atusaidie kusema kama hatutatrahir. Tukienda mupolitiki njo wanasema hatutatrahir peuple, ne pas trahir le Congo. Amen, amen. Niko Mkongomani na nitakufa Mkongomani juu Mungu alipenda niwe. Amen. Sasa we lingo ajifanye Mganda, hata uko na nationality huko, siku watasema seme tuli wao wano. Mukama yebazibwe.
Amina.
Simanyi oba ffenna tuwulira Oluswayiri. Bameka tebawulira Oluswayiri? Okay. Ndabanga efesi zonna tuwulira Oluswayiri. Mukama atuwe maanyi. Kuba engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu.
Amen, amen.
Ya nani? Ya Mungu. Lakini nikuulize swali, unatembea ku volonté ya nani? Amen. Unatembea ku volonté ya nani? Mungu asifiwe. Na iwe hivyo. Lakini unatembea ku volonté ya nani? Nikwambie kitu kimoja. Tuko nadhania kama ni mzaa dunia inaisha. Hata depuis tuzaliwe tunasikiaka dunia itaisha. Na wakatudanganya sasa itaisha mudemila. Na batu ya mingi shiba tueneza hata miaka naanza sikia baba usibebe dunia na si yaoa. Na tuko bajene hatuna hata mapantalo. Bwana asifiwe. Ah, ndugu Gracia, Mungu akubariki. Tuko natembea mkarne, hatuna hata na maviatu, tuko naenda uza mabuka za kwa Olivier, za kwa Janvier. Tunavala mabuka za $12. So naivala deux fois inaenda hivi. Unakutana miguu inakuwa sasa. Mungu atusaidie. Unajitapa unavala. Unaenda kwa unaweza ma gentleman muri makabaradini, mu matisi ya kabaradini. Na unasema na uko nasema Mungu usibebe dunia na si ya homa. Na pale uko unaona uko kuta. So na ingia nataimbisha ilikuwa saa 9 Petro na yo. Wewe ndio uko kuta. Na basi kukuse ah. Lakini leo na shi tunaweza zania tuko na Mungu, kumbe Mungu haiko pamoja nasi. Mpendwa, nikwambie, mimi niko nataka tutafute uwepo ya Mungu. Kukuwa na uwepo ya Mungu ni kutembea pamoja na Mungu. Pasikudanganye, hakuna kitu ya maana za kusikiliza sauti ya Mungu. Nikiona linanishinda Baba na kueleza volonté ya Mungu. Na uko nafanya volonté yako, pale ufanye volonté ya Mungu. Raule akanize, unaona vile unafunga mikono haiko mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yako. Kisha unasikia sauti, Baba, basi ni dhambi. Unasikia profeta anataka kuambia wanangu, wanangu, hapingane sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Tuko nafuata wanangu, wanangu, bali tusikilize Mungu anasema nini. Na shi tulikuwa wa maombi wapendwa, na shi tulifungaka kwanza hina maini semeni na made na mamilima ya Rwanda na mumai na Mungweshe, wapi kwenye hatukuenda, lakini tungali natembea seloma usia ya Mungu. Haiko sasa uko njala udanganye kanisa, wanangu wanangu, bongo wende tafuta kazi.
Amen.
Wanangu wanangu, Baba Bwana anasema mumwako mko nyoka ya noir blanc. Sisi nakuwaka tu na za jaune na za noir. Tembea selon mausia ya Mungu, hapana sauti ya mwanadamu. Baba, unaona anakukali kile psychologiquement, anakushwe hivi, Deokale anapiga hivi, unaweza kuwa na problem. Bwana anasema tatizo yako iko mkubwa na kushinda, lakini anakushindia. Nani mahana tatizo hapo? Nani tusicheke? Nani mahana tatizo hapo? Kweli wewe huko unajiweza? Kama hauna tatizo ya rente, ulilala njala. Kama haukulala njala, watoto wanagonjwa.
Tutembee selon mapenzi ya Mungu. Kwanza mimi nasemaka oh, mimi sina lale juu mimi sibakali kilaki. Haleluya. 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 Sema pengine tuachie Mungu aseme. Mungu atusaidie. Si mliona kwa réseaux sociaux. Bwana mwana ikala kukiti yake. Ba 20 bakuye tu banawisha miguu. Mikoshi yako inabakia mubase. Ba 30 bakuye na Bakristo kwa ujinga njoo bale. Haraka. Mepastor wenu akiwaambia kwa roho ya utaratibu, watoto wa Mungu tuna haja ya pesa, lakini tufanyizie Mungu. Anasema banatazi dame. Lakini ni sifitu wakuye na unabii. Bwana anasema, eske kweli ulisikia sauti ya Mungu ama ulisikia sauti ya mwanadamu? Sema tutembee kwa sauti ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Siku moja niko naomba. Nilikuwa na shida. Sasa niko na shida, kumbe mamangu Mungu anamwambia, Asa Ganze njoo jinangu. Akasema mumashi mpubwire Ganza, vya dunia vinaishaka lakini vya Mungu haviishaki. Mamangu njoo mwalimu wangu wa kwanza. Anaomba kabisa. Haizi toka tena kunyumba. Mesani nisikia vya dunia vinaishaka lakini vya Mungu havishaki. Akanipa ingine secret moja. Sema ni mwalimu. Nikienda sema yawezekana ni mzazi anaonaka, nikienda piga na mimi magoti. Nikasikia sauti, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Haleluya. Bwana anakujua. Eske kweli kutoka jinsi ulizaliwa ina nedeza, kweli Mungu hakujui? Nani mwe Mungu hajua hapo? Mwanajichunga kafanye hivi. Mwanajikinga kafanye hivi. Sema hii mwaka lazima tutembee kwa sauti ya Mungu. Hapana ya watu. Hapana ya watu. De quatre. Kufata maenseignement et la dépendance direction comme faisait Enoch. Kusema ni tufate maenseignement ya kweli, hapana ya bongo, kama vile Enoki alikuwa akifanya. Enoki alikuwa mtu wa Mungu mpaka Enoki alikufa ku 905. 905 Enoki alikufa, na Biblia inashuhudia kwamba Enoki alitembea kumausia ya Mungu, kumapenzi ya Mungu, msauti ya Mungu, na vya Mungu anasema na ndio atafanya. Alemoloto anasema ukiniambia nikuje nakuja, ukiniambia niende ndaenda, ukiniambia nifanye nifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini shie watoto wa Mungu, acha nikwambie, hata mimi mchungaji wako naweza kukudanganya. Ndio watu wako wapenda niseme pale. Hata mimi naweza kudanganya. Mimi nakuwa na rafiki yangu, kuna saa tunaweza panga kitu, lakini tena tuna bwana, vile ndio tufanye. Tunaambiana trois fois. Tuna discuter mu decision, tunakaa nanga, unaona kama itawezekana, lakini papa kama tuna discuter, watu wawili hawezi tembea njia moja hawapatani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna wenye Mungu aliambia wewe utanitumikia. So unafika Kampala unakwepa. Unakuwa deserter. Kisha so unaenda mkanisa, surtout si kanisa zetu za Kampala. Mungu atuonee huruma tufike mbinguni. Kampala kuko ma desordres moya ze kabisa, mtu anashindwa supporter. Mtu asema anatembea na Mungu, lakini sana fika hapa ngoma na pendo, ngoma na pendo, na anatabiri na ni mwasi. Mungu alimwambia wao utaniimbiaka tu. Anakwepa kazi Mungu alimupa, Mesana fika mkanisa yengine batu habaone, aseme wanangu wanangu baba. Kwani unatembea selo na sauti ya Mungu? Tembea kama vile Mungu anapenda. Mungu anasema munjia za mingi. Mungu anasema kwa ndoto. Mungu anasema kwa neno lake. Mungu anasema kupitia mtu. Mungu anasema kwa zamiri. Mekweli we na zamiri na sauti na neno, hakuna moya yalisha kurudisha kumstari. Mungu atuonee huruma. Sema hii mwaka Mungu sema na mimi. Unamaliza mwaka we unalotaka tu wanakufata, unalota tu mapanzi, unalota mang'ombe, unalota tu mambuzi, unalota gari nataka kugonga janvier mpaka Desembre, mandoto za ajabu ajabu. Hakuna siku lilota hata Mungu anakuambia mwanangu, acha njia zako, au mwanangu ninakupenda. Kisha tuseme tuko na baba. Mungu atuonee huruma. Mungu atuonee huruma. Kusema haiko halali Mkristo apige mwaka na hayasikia Mungu anasema nini kwa maisha yake. Mungu asifiwe. Nakutakia kwamba Mungu azungumze na wewe. Nakutakia kwamba Mungu aongee na wewe. Nakutakia kwamba Mungu aseme na wewe kupitia mawazo yako, kupitia ndoto zako, kupitia kusoma neno, kupitia hata wengine. Mungu azungumze na wewe. Watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Enoki alitembea na Mungu. Noa alitembea na Mungu. Ibrahimu alitembea na Mungu. Noa Mungu alimwambia nijengee safina. Hataki ajue safina tutatia mo nini. Sitaki mai itatoka wapi. Noa aliobeile tu. Mungu asifiwe. Concept clé ya numéro ngapi? Alignement et obéissance. Se déplacer selon le rythme divin, suivre ses instructions et sa volonté, comme l'indique la Bible dans Psaume chapitre 1, verset 1 à 3. Qui peut nous lire? Psaume chapitre 1. Psaume chapitre 1. Aseme concept za kwanza ni alignement na obéissance. Kutembea ama kujideplacer selon na rythme divin, rythme ya kiroho, rythme ya kimbinguni, na kufata ma instruction ama masharti na volonté, kama vile Biblia inaisema kwa Zaburi 1:1-3. Tusome. Nasema nini?
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asienda
Heri mtu yule asienda.
katika shauri ya waovu,
Amen.
wala asiyesimama katikati ya njia yenye dhambi.
Amen. Bakia pale. Heri mtu yule asienda katika shauri la waovu. Amen, amen. Kanisa kila mtu ajiangalia. Shauri la waovu. Shauri, baraza, conseil, echirina, ihigilia babiri. Sio Mlingala wanasema ni na mkidega na mkibembe na mkifulia. Ibentio. Sio kama unaweza niambia hata mkifulia wanasema sijui. Lakini naweza penda kila mtu aiseme lugha yake ya kuzaliwa. Heri mtu yule asiyeenda mubaraza la waovu. Lakini leo Bakristo ya leo, surtout tunajiita baporo, ba Pentekoste, kweli kabisa tunaacha njia ya Mungu, tunaenda munjia zetu. Huko nakutana ba mama banasimama kusema mwenzao juu ya libaya libaya, asione modele yake, salienda ishonesha hakubaona. Ase Yesu one gisi anavala mama mzima kweli sumuzie. Na mama wanaikala na wanafanya dhambi sababu ya libaya. Na ndeza kwa niko nasema mimi mwingine kwa pastor wa kuvala mashemize kwa madhabahu.
Dunia hii na tunasema tunaipatia sema mtu anapaswa wamseme na mapasteur tunaweza na favoriser. No, sita favoriser bêtise mpaka Yesu arudie. Kweli tunaambia kanisa mtu ndio anasemaka, haujui yenye inafanyaka, bakusemee yenye haujui ndio utasikia gisi inanumaka. Na tunasimama kwa madhabahu, mtu wanamsema, tunafavorize kanisa mzangu, tuache kuteta. Mwingine juu ya produit, kama sijue vile vyenu, kama nilimtia tilo mubaya au maskara mubaya au vile vyenu vya makeup, unasikia Yesu mwili ya mzima one kisiba na mpodo na uko nafanya zambi na uko kanisani. Mungu atuonee huruma. Pengine wanaenda kundoa tu, hawaendi angalia. Kuna voile moya baraka hazifananake. Mi hapo ukinipatia tena veste niingie mundoa, watakuwa naona alikuwa alishakomala wana Mungu anatoshana sawa, naona manini mai, lakini petit tuone iko wapi? Héritier haiko malheureusement. Ama petit Josué au petit Clovis akikuya pige koti zile zao za hivi, watasema ya Mungu anapana. Sasa angalia Pendo, sasa bakupatie voile na baipatie indulia nani Kanega, babapatie voile. Mimi napendele mfano sana. Sasa hii batasema yo Mungu anatoshanaka mbali. Baraka haikufanana tena. Meipatia yule mtoto wa kidogo Kanega sana tembe na marshe tu. Wanasema yoti Mungu anapanaka. Ni baraka moya, nguo moya, me hazifanani. Kila mtu na saa yake. Hata saa hii siyatembelea voiture, hata saa hii niko kumigulu, usifanye dhambi. Juu Mungu amana. Mungu atusaidie. Ambia mwenzako acha kuteta, twende mbinguni. Juu ya kuimayo mchoyo. Tuache vile twende mbinguni. Tuache vile twende mbinguni. Maisha ya wenzetu isikuwe na tubeba, lakini matatizo yangu iwe yako, matatizo yako iwe yangu. Lakini kwambie kuku inakanyaga kitoto yayo ninaiona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usuivre enseignement. Heri mtu asiyeenda katika baraza la wenye mizaha. Cha kushangaza baporo naikala pamoja. Pastor alishakuwa hivi, alishakuwa hivi, alishakuwa hivi, alishakuwa hivi. Watoto wa Mungu niwasaidie. Kanisa hatupate baraka kwa siku za leo. Kanisa tunaingilia na wahuni kwa sababu gani? Hakuna tena siri kanisani. Uliza wenzetu wa Roma watakuambia. Padiri bakimkuta iko kudhambi, iko vibaya, wanakamata vikwembe wanafanya hivi. Na wanasema father, na wanamuita kumwisho wa mwaka. Wewe ukisema tu ya padiri laana na kufata miaka yo. Lakini baporo tulisha poromoka. Fresh katika. Mungu atuonee huruma. Tutembee selo sauti ya wewe ule shauri ya kuwa mwenze, tumpatie poison, tumutilie hii ya hivi. Bakristo wanakula poison wapi? Mu mosquée. Wanakula poison mu mosquée. Wanakula poison ku Katolike. Wanaenda kunywa mpombe mubare. Kama unaenda mubare uache. Wanaenda kunywa mubare. Si kwa wenzao wa Kristo. Sasa tunazikuliaka wapi au nyewe mnazikuliaka wapi? Tubadilike tuende mbinguni. Amen, amen. Kama uko pamoja nami shangilia jina la Bwana. Concept ya pili, relation personnelle. Kwambie sai, nilisema hakuna mwananijua mwenyewe wote isipokuwa Daniel. We hai haba ya kujua hata ungali wa mupi. Kwanza mbele yangu. Mungu akubariki. Mgogo akasema ukipiga hii nane na kiumbe kama mwanaume nichinjie jogo ukule, tunakuwa compliqué. Sema tunakuwa compliqué. Ndio atupende mzao. Sema atupende mzao. Amen, amen, amen. Lakini nikwambie kitu kimoja. Tena akasema ase wakongomani wana kasoro hizi. Ya kwanza simuseme. Ya kwanza, ya kwanza mimi namaliza. Ya kwanza hatuheshimie Ya pili nini? Kila mtu Mkongomani ni bingwa, kiongozi. Ase ukikuwa mchungaji uongoze Wakongomani mwaka mzima, jichinjie jogoo ukule mwenyewe imalize. Na mimi muilete niichinje niimalize.
Jichinjie wewe peke.
Amen, amen. Si mnipigie hata mikono. Mimi si miaka mingi hii. Eh? Lakini sasa sikia, watoto wa Mungu, kujijua binafsi ni ya maana ke dunia kujue. Sasa tunapenda dunia tuseme mzuri, tunapenda ituteteye. Acha nikwambie, sasa mimi napata tatizo, mimi naambia bibi yangu, celui qui s'excuse. Alléluia. Alléluia. Connais-toi toi. Pangapi walifanya pédagogie? Socrate ndio alisema vile leo. Ona. Socrate, connais-toi. Lakini baba, unaona papa, sijui hata vile baba yangu. Unaona daye. Hapana, jijue mwenyewe mbele ya Mungu unayemtumikia. Lazima kujijua. Mimi najijua, mimi najitapaka, je me connais, gisi nilikomala, gisi nilitumikia Mungu, gisi nilianza Ecodim, gisi tulikuwa walimu ya Ecodim, gisi tuko na gisi tutakufa. Mungu atupe neema tumalize mzuri. Sasa intimidation au nini havitanishitula. Je me connais. Sema Seigneur, je me connais. Na wewe sema Baba, ninajijua. Haleluya. Baba, ninajijua. Unajua mwenye anatembea na Mungu anakuwa na kujijua, anakuwa na kitu ya kujicroire en sachant que je ne suis pas seul, mais je suis avec Dieu. Comme Daniel. Daniel wanamwambia tutakuua, tutakutia mtundu la simba, anasema mafu, na mtie mumoto, na mtie mtundu la simba, misiogope. Ule Mungu mimi naombaka atanitosha pale. Wakristo tuko nashindwa juu hatujijue. Connais-toi toi-même. Connais-toi toi-même. Ndio maana probleme zako unaziexpose, probleme zako. But acha nikwambie, kama Mungu asipokusaidia hakuna mtu akusaidie. Nami pastor wako vyangu vinanishinda, naweza vyako. One. Haleluya. Haleluya. Kama tuko pamoja, shangilia Bwana. Oh baba, miaka naenda. One papa, siyapata fiancé, siyapata nini? Acha nikwambie, haiko kila kulamukia ndio kufika mbio. Anaweza lamukia na anafika na retard, na unaweza toka na retard na unafika mbio. Acha nikwambie, Yusufu bandugu yake wanamuuzisha, mtoto wa duza, mtoto hana miaka, anaona mimi nakufa na sana naenda Misri, ye ule kusoko pa hana visambu, ha? Hana visambu, hana wa kunyangula. Sasa nakuya uza ba esclave, wanasema yodi batu habana huruma, maliuzishe inahyo, banapita banaangalia haina nguvu, banapita. Kumbe Mungu iko na mfere tarde kusoko juu Potifari akuye, hautakuwa important na n'importe qui. Hapana kusema ulishakawa au yakawia, haiko n'importe qui ndio watakubeba. Potifari angali mukazi, il faut 17 yako eneye makusudi uende dans le royaume. Tu n'es pas n'importe qui, il faut se connaître devant ton Dieu. Alléluia. Lazima kujijua, lazima kujijua, lazima kujijua. Na niko nawaambia mimi ni baraka, lakini sina baraka. Nimefanyika kuwa baraka na ninahakikishaka kote ndaingiaka amani ingie. Haleluya. Nalobi lokuta. Nikiingilia mubyako, hata ulikuwa naomba hautaomba tena. Amen. Haiko mie, lakini mu kujijua. Elia anasema mie kama minjo Elia, mvula haitanyesha muda wa miaka na miezi. Wakuambie miaka 3, jua ya siku 2 iko natuma ba mama wanajifichika, tunakuwa noir, tunakuwa bule, lakini piga truaza na simu Eliya akasema kama niko mtumishi wa Mungu miaka 3 na miezi tu, alijijua kisha akasema Mungu mvula inyeshe. Haleluya. Lakini juu mvula ilikuwa alifanya hivi, akatuma Yehu, seangalia, ase Mungu atatutumia nini? Lakini akaona hi mkono, hi mawingu saa vile nini mkono. Eliya akasema kwa sababu alijijua, alijielewa, akawaambia watu mkimbie, sababu Mungu anatutumia nini? Mvula. Na kwa neema ya Baba Mungu atembee na wewe, atembee biashara yako, atembee mndoa yako, atembee mkazi yako, atembee mkila kitu unachokifanya. Usilie tena, lakini uishi. Hautakufa, lakini utaishi. Utaona miujiza na maisha ya Bwana katika jina, katika jina, katika jina. Hauna ndoa, kupe ndoa. Tembea na Yesu, hapana kuogopa. Sema Baba, ninakutumainia, ninakutumainia. Haleluya, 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 haleluya. Baba, Baba, Baba. Abishake tutaendelesha dimanche. Simama kwa miguu yako. Tunaishia ku relation personnelle. Adui zangu, oh adui zangu, e Bwana, nimekutuma. Weka moyo wako hapo, ili nisiaibike. Baba, nimekutuma ili nisiaibike. Oh, adui zangu, e Bwana, oh, adui zangu, e Bwana, kweli nimekutuma ili nisiaibike. Oh, nimekutuma ili nisiaibike. Oh, adui zangu, adui wasifurahi. Ee Bwana, ee Bwana, unilinde kama mboni ya jicho lako katika maisha. Umeujaribu moyo wangu, wewe imba e Bwana, yangu na itoke kwako, macho yako yanitazame katika maisha. Umeujaribu moyo wangu, Kushindwa kwako. Pamoja na hiyo, uwepo wa Mungu utashuka hapa. Adui zangu, Bwana. Haleluya. Bali adui wa kanisa wasifurahie. Oh. Inua mikono yako juu. Adui zangu, inua mikono yako juu kwa dakika 2, ambia Yesu, adui zangu wasifurahie kushindwa kwako. Dakika 2, ambia Yesu, adui zangu wasifurahie kushindwa kwako. Ambia Yesu, mwambie Baba, adui zangu wasifurahie kushindwa. Adui wa kanisa, adui wa huduma asifurahie kushindwa. Ambia Baba, sema.